Mungu anaweza kugusa kwa mkono wa malaika usioonekana, ila ukawa na hisia halisi ambazo zinahisika, yani hisia halisi. Hii naiongea kwa sababu nitakapoanza kuombea watu hapa, mtu anasubiri, nataka kuona mkono wa malaika unanigusa tumbo langu hili linauma. Nataka muwe na imani, nitakapoanza kumuita Mungu hapa, mkono wake utanyosha hata usipoona, ila kutakuwa na hisia ya kwamba kuna kitu kimenigusa hapa. So Mungu akikugusa katika mkono wa malaika ambao haonekani, ndio pale tunasema malaika amekuja spiritually, amekuja kiroho. Nataka watu mu advance kiroho, ifike level hata ambao unatembea njiani unahisi kama kuna mtu kakugusa. Unatembea sehemu unahisi kama kuna mtu amekuvusha, yani kama amekushika na kuvusha. Alafu baadaye ukishavuka utaona kama kuna jambo la ajabu pale pembeni. Unaweza kufika sehemu ukaona unavuka haraka haraka na unashangaa kitu gani kinanifanya nivuke haraka haraka. Inakuwa vile kuna mtu anakuvusha haraka haraka, ukifika mbele ukiangalia hivi unaona nyoka anakatiza. I want to tell you, katika viumbe ambao wako active na kufanya kazi na sisi kila siku ni malaika, isipokuwa hatuwatambui. Na ndio maana leo hatuna shukrani kwa Mungu kwa sababu hatuoni. Lakini laiti tungejua tumeokolewa na mangapi, laiti tungejua tumeokolewa kwa namna gani, I say tungekuwa tunamshukuru Mungu kila dakika. Ukitaka ujue malaika wanashika watu, maandiko yanasema wakati wanaunguza Sodoma na Gomora, maandiko yanasema wakati wanaunguza mji wa Sodoma na Gomora, maandiko yanasema wakawa wakichelewa chelewa, mke wa Lutu akawa akichelewa chelewa, malaika wakafanyaje? Wakamkamata mkono wamvushe. Alipoendelea mbele kuendelea kukua mkaidi, wakamwacha kaangamia. Na I told you kwenye masomo yaliyopita kwamba malaika hawakuachi uangamie mpaka uanze kuwabishia. So ukiona kwenye majanga mengi mnapata tabu, ukiona kwenye majanga mengi mnapata tabu, ni kwa sababu mmeanza kuwabishia nini? Malaika. Ila mwanzoni wanakuokoa, wanakushika. Lutu aliona malaika wanamkamata, wanamwambia twende. Amini mke wa Lutu. Baadaye alipoanza kupuuzia kuwa mzembe, ndio akafanyaje? Akageuka akawa nguzo ya nini? Lakini ngoja niwaambie, malaika washaokoa sana kwa incidents nyingi za moto. Wameshaokoa kwenye matukio mengi ya ajali. Sumu, unaenda sehemu wanakuwekea chakula kimetegwa dawa, ghafla unapata kichefuchefu, alafu unasikia msukumo wa nguvu toka hapa. Wale ni malaika wako kazini. Isipokuwa tu unataka uadvance utoke level moja mpaka level nyingine, uanze kuona. Utakapofika viwango utamuona yuko mbele na kukonyeza na kuambia go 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 go. Oh yes. Hata alfajiri ndipo malaika wakamuhimiza Lutu wakisema, ondoka, mtwae mkeo na binti zako wawili waliopo hapa, usipotee katika maovu ya mji huu. Akakawia kawia, na wale malaika wakamshika mkono na mkono wa mkewe. Kwa hiyo walikamata wote, na mkono wa mkewe na mkono wa binti zake wawili, kwa jinsi Bwana alivyomhurumia, wakamtoa wakamweka nje ya mji. Wai, kwa nini waliwashika? Walikuwa wanafanyaje? Wanakawia kawia. So walipowashika still bado baadaye mkewe Lutu akafanyaje? Akageuka akawa nguzo ya chumvi. Lakini unaweza kuangalia huwa tunaangamia baada ya kuwa wakaidi. Malaika huwa wako kazini kutusaidia. Kuna watu wamepata majanga, anasema nilikuwa nasikia roho inaniambia toka, moyo mzito, nikaendelea kuwa pale. Wengine wanasema nasikia machale. Unajua machale? Yaani ni hizi. Watu hawajui machale ni vitu gani? Ni hizi. Kwa wale watu ambao wamechanjwa kwa waganga pakiwa na hatari zinacheza, ndio huo msemo wa machale amenicheza. Na wengine hata hajawahi kwenda kwa mganga wanasikia na machale mimi, nani alikochanja? So sisi hatuchezwi na machale. Sisi hatusemi kitu kikaniambia. Kitu gani? Yaani unachukua mahali ambapo Mungu amekuokoa unaweka kitu. Kwa nini usiwe jasiri kusema Mungu akaniambia? Kwa sababu ndo tunayeongea naye sisi kwa njia gani? Ya Roho Mtakatifu au nini? Malaika zake. So nataka ufahamu, nitakapokuwa naombea leo, kuna mguso wa malaika ambao unaweza kutokea usioonekana, lakini wewe uko unahisi kitu nini? Halisi. Kwa mfano, kwa wagonjwa, una uvimbe. Don't think kwamba malaika lazima aje physically kama alivyoenda kule wapi? Sodoma na Gomora. No. Wale walimuona physically, yes. Hata Rutu alimuona physically, yes. Lakini kuna wakati utaguswa. Yaani unahisi kuna mkono umekugusa lakini hauonekani. Usianze kusema kuna mtu ananiroga. No, sisi tushatoka huko. Unasema Bwana ameniletea uponyaji wake ndani yangu. So nataka wakati unataka ujiachilie. Wakati tunaomba hapa. So lazima kuguswa. Na namna ya pili ya kuguswa ni B. Ziko namna tatu. B. Namna ya pili ya kuguswa ni ipi? Namna ya pili ya mguso malaika ni malaika kutokea physical. Sasa unaweza kupata neema akakutokea. Sasa usipige kelele. So kuna watu wanapataga mguso kimalaika physically. Malaika anatokea live na kugusa. Kama ambavyo alitokewa na nani?
Isaya. Maandiko yanasema, kisha mmoja wa maserafi wale akaruka akanikaribia, na alikuwa na kaa la moto mkononi mwake ambalo alikuwa amelitwaa kwa makoleo toka juu ya madhabahu. Akanigusa kinywa changu kwa kailo, akaniambia, tazama, imekugusa midomo yako na uovu wako umeondolewa na dhambi yako imefunikwa. Now alimtokea live. Hii ni live. Sasa inawezekana naona issue yako kesho una interview. Unashangaa pap. Shida tuna mentality za uovu. Ukimwona malaika, nimefanyaje tena? So inawezekana, japo hii si sana, ni kwa watu wachache. Na mimi namuomba Mungu isikutokee sana wewe, tutakuzika. Au utampa kazi malaika huyo afanye kazi ambayo ni ya dharura ya kukufufua. So wapo ambao wanapata mguso, which means unaweza kuwa umepata fracture, unalia huko chini pale, akaja akakunyosha kabisa, kaka afa akapotea. Inawezekana. Na ina hakika ukija kanisani kushuhudia watu wetu, watu hawatakuamini. Watajua, tuambie ukweli, ni mzimu wa nani? Wa babu yako. Kwa sababu akili ziko kule. Ya mwisho ni malaika anakugusa kwa njia ya mtumishi au kwa njia ya watumishi, kwa kutumia ule mguso unaitwa apostolos touch. So nimesema hivi kwa sababu inawezekana nikakugusa au nisikugusa. Don't say Mungu hajanigusa leo. Anaweza kugusa pia katika mguso. Na huu ndo nataka watoto mpokee. Nataka mpokee ile A. A ni mguso ambao unahisi kuna kitu kimefanyika mwilini wangu. Kuna kitu kimefanyika kwenye dokumenti zangu. Yaani unahisi kitu halisi japo macho yako yafanyeje? Hayaoni. Hicho ndo nataka kwa kila mtu leo. Mimi nina uhakika ibadani Mungu anawagusaga wengi. Ila wengi ni kwa sababu wanategemea physical touch. Lakini mimi wanahisi, huwa najua mguso wa Mungu unatembea hapa. Nyosha mkono sema, kwa namna yote ile nataka Bwana aniguse leo. Yaani kicho tulete hapa ni mguso. Nini? Ni nini? Ni nini? Mguso wa malaika. Hapa ndani kufundishe kwa nini uguswe. Andika. Kwa nini uguswe? Why? Why upate mguso kimalaika? Why? Kwa nini uguswe? Mtu anaanza kujiuliza, okay, unafundisha mguso wa malaika, why? Kwa nini pokee mguso? Zipo sababu ambazo za kupokea mguso wa malaika. Mguso wa malaika ni pale ambapo unakuwa katika condition, unakuwa katika hali mbaya sana inayohitaji mkono wa Mungu na si mwanadamu. Listen, leo nazungumza na washirika ambao mnapitia situation fulani. Kama una ndugu yako amelazwa, kama ndugu yako yuko jela na unaona kabisa hapa hamna namna, hapo ndo nataka kuomba, tunahitaji mkono wa nini? Wa malaika. So sio mkono wa malaika tu, mkono sio kitu cha show kwamba Mungu aniguse, sio kitu cha show. Inahitaji niombe mkono wa Mungu, nahitaji niombe mkono wa malaika ambao unakuja kwa sababu hii. Uko kwenye hali mbaya. Kuna hali mbaya ya kibiashara ambao wanasema kama sio mkono wa Mungu hapa, nyumba yangu inauzwa, nafilisiwa mali zangu zote. Kuna watu wanapitia hali ambayo unahitaji mkono wa Mungu na si mwanadamu. Kama wengine wamekuja ibadani, jua wamekusindikiza na kutaka wewe. Una hali fulani ambayo huenda hata watu hawajui. Na kuuliza, una hali fulani unahitaji mkono wa Mungu? Unahitaji mkono wa Mungu? Unahitaji mkono wa Mungu? Wanakuwa unahitaji mkono wa Mungu kwa njia ya malaika. Hali kama ya Petro. Petro alikuwa katika condition. Petro, Biblia inasema alikuwa amefungwa kwenye malindo mangapi? Alikuwa amefungwa kwenye malindo zaidi ya matatu, alafu amefungwa minyororo na amepewa walinzi wamlinde. Sio tu amefungwa, Biblia inasema ili ikiwa asubuhi achinjwe. Sio kama mnasomaga Biblia vizuri. Yaani Petro sio kwamba amelindwa tu. Ungesema siku ya gerezani ata survive. No. Kitendo cha yeye kufungwa vile, Biblia inasema ilikuwa asubuhi anatolewa kwenye baraza anachinjwa kama alivyochinjwa nani? Yakobo. So watu wamelala wanasubiri, kesho ni sherehe. Sherehe gani? Anachinjwa nani? Anachinjwa Petro. Anachinjwa kama nani? Anachinjwa kama Yakobo. So kitendo kile ndo Biblia inasema Mungu akamshusha nani? Malaika. Akaenda mle gerezani. Alipoenda gerezani, maandiko yanasema akamchukua Petro mkono akamtoa. Ikiwa una jambo lolote zito linalohitaji malaika akutoe, sio kesho, ni leo, ni leo, ni leo.
Oh yes. I receive.
Mwambie mwenzako, mimi nahitaji mkono wa Mungu
Mimi nahitaji mkono wa Mungu kwa njia ya malaika.
kwa njia ya malaika. Hali inayopitia siwezi kukuambia wewe.
Siwezi kukwambia wewe.
Na angalia mfano mtu hapa. Angalia. Basi Ahabu akamwambia Yezebeli habari ya mambo yote aliyoyafanya Eliya na jinsi alivyoua manabii wote kwa upanga. Ndipo Yezebeli akampelekea Eliya mjumbe kusema, miungu wanifanyie hivyo Na kuzidi. Nisipokufanya roho yako kesho. So huyu alikuwa na condition kama nani? Ya Petro. Petro alitakiwa kuuawa, Elia alitakiwa kuuawa kesho yake. Naye alipoona hayo, alipoona anakufa sasa. Ulishawahi kupata hali ya kukimbia mji? Jamani, hii hali inawapataga watu asilimia 99.9. Japo wengine hawasemi. Kama hujawahi kupitia maisha unataka kukimbia nchi, kukimbia mji, bado hujapata tabu, hujakuwa we bado dogo sana. Lakini wanadamu wote wanaojua, hasa wanaume, wanaume tumeumbwa. Ulishakutana na shida mpaka ukaimba wimbo nilipotingua na madeni, alafu unasikia oh! Unakopa mpaka unajikopa. Kinachokujaga inakwambia kwanza, inakujaga toweka, na hizo roho zinapelekea mtu kujinyonga. Toweka, toweka, utaki mtu atakuone. Toa, toa, toa. Alafu inakuja kwani usitoweke? Alafu hii roho inadanganya, utafikiri unakotoweka hamna watu. Kama unatoweka kwa ajili ya madeni, ukifika kule na wenyewe unaanza kuwakopa. I understand kuna watu wanapitia maisha fulani.
Oh yes.
Nataka kama unapitia maisha kama Nabii Elia, na nimekupa mfano wa nabii, usijione wewe kwamba mimi sifai. Yalimpata nabii sembuse wewe. Na alipoona hayo, nani? Piga kelele, Nabii Elia. Alifanyaje? Aliondoka akaenda kujihifadhi roho yake. Unafikiri hivi vitu vya kukimbia ni umeanza wewe? Kuna watu mko hapa, familia yako haijui uko wapi, ni mwezi wa 4. Sitabiri, naongea tu. Sio kasema kaanza tena, wala sina mpango wa kutabiri leo. Na natoa tu mfano kwamba kuna mama mmoja pale katikati, ni mfano. Kwa mfano huyo mama huyo binti anaweza kuwa mweupe, ni mfano. Ni mfano tu. Umkuta na zaidi ya miezi 4 haiko kwao na wajui aliko, matatizo. Kumbe na nyie wanawake mumeumbwa. Na alipoona hayo nabii Jesus aliondoka ahifadhi roho yake, akafika Beersheba, mji wa Yuda. Ona, ona. Hii roho namba 1 nakwambiaga ondoka. Namba 2 unatengana na watu. Maana anasema akafika mji wa Yuda akamwacha mtumishi wake huko. Hataki mtumishi. Mnamjua mtumishi wake huyo? Maana yake Biblia inasema mtumishi wa nabii ni yule anayemshikia mizigo, anayemtunza au kama PA wake. Biblia nyingine inasema muosha mikono wake. Akamwambia kaa hapo. Na akumwambia kwamba anaenda wapi, ni kama nakuja. Hii roho unaweza kumwambia mkeo nitakuja, lakini sijui nakuja lini. Wewe hujakutana na matatizo wewe. Unaweza kumwambia watoto nitakuja, kuna sehemu naenda, mniombee sana. Watu ambao wanajua maisha wanajua ninachokisoma hapa.
Oh yes.
Na hao ndio nataka kuombea siku ya leo.
Oh yes.
Hao ndio wanahitaji mkono wa malaika.
Oh yes.
I assure you in the name of Jesus. Mungu amenihakikishia siku ya leo. Watu wote wenye taabu kama Elia, watu wote mnaotaka kukimbia mji, unakimbia biashara, unakimbia ofisi, unajitenga na watu, hauhitaji wanadamu, hauhitaji washauri na saa. You need the hand of God, the hand of an angel. Are you ready to receive?
We are ready.
Na alipoona hayo aliondoka akaenda akajihifadhi roho yake, akafika Beersheba mji wa Yuda, akamwacha mtumishi wake huko. Lakini yeye mwenyewe akaendelea katika jangwa. Jangwa, neno jangwa maana yake sehemu pasipo na watu. Unapofika level ya kwanza sehemu unakaa pasipo na watu, unalia. Huko hali mbaya, unakaribia kujinyonga ndugu yangu. Unajua kuona mtu anasema anasafiri na sehemu sitaki bugudha, yani ndio mwanzo wa kuondoka huo. Mwenyewe akaenda akafika jangwa mwendo wa siku moja, akaenda akaketi chini ya mretemu. Huo mretemu ni mti. Akajiombea. Unaona kinachofuata? Nyie mnasema nataka niondoke, nataka kuondoka, nataka kuondoka mji huu. Hujui unakoenda, umekuwa Abraham. Yaani you are so desperate, yani you are so confused. Maandiko yanasema akamwacha mtumishi, akumwambia chochote. Akaacha familia yake, akaacha na watumishi wake, anataka kuwa alone. Lakini yeye mwenyewe akaendelea katika jangwa mwendo wa siku moja, akaenda akaketi chini ya mretumu, akaanza. Unaona hizi ni step kama unaangalia. Huwa wakati mwingine anafundishaga step za mtu kujinyonga au kubackslide au kuasi. Lakini yeye mwenyewe akaendelea katika jangwa mwendo wa siku moja, akaenda akakaa chini ya mretumu, akajiombea roho yake afe. Afu ni nani guess? Nabii. Akasema yatosha. Neno yatosha maana yake ni mengi. Yatosha maana yake ni mambo mengi yamezidi. Wewe ambao umezidiwa, nahitaji leo niombe kwa nguvu zote katika jina la Yesu. Na usiwe na mashaka hata kama hujafunga. Mimi nimeomba kwa niaba yako. Nimefunga kwa niaba yako. Mungu aagize mkono wake.
Hauhitaji mama mkwe tena, hauhitaji bosi, hauhitaji mkono wa polisi, unahitaji mkono wa malaika.
Oh yes.
Piga kelele, napokea.
Napokea.
Sitakuruhusu kwa jina la Yesu kuendelea kuwa confused.
Oh yes.
Sitakuruhusu, mwisho utajinyonga, mwisho utaharibu familia, mwisho utaharibu career yako, mwisho utaharibu kazi yako, mwisho utaacha huduma. Ninakuwahi kwa jina la Yesu. Mkono wa Bwana uje kwako.
I receive.
Somebody shout, I receive it.
I receive it.
So nataka kila mtu aone mkono wa nani? Wa Mungu. Mwambie mwenzio, unayopitia usinishirikishe. Yatanizamisha, maana mimi nayo kuliko ya kwako. Ila nakuombea mkono wa malaika ukuinue kama ulivyomuinua Elia. Shatoko prahidia bahatakatos. Varosko pra antarabadia bahasa. Rinos kapahata. Rineketeketoso pra idea. Jeme eneketoso pra adaba. Riko pra adam. Ninafahamu e Yesu, wapo wanaopitia maisha hawezi kumwambia mtu. Kuna watu ambao ni introvert, hawaongei kwa watu, hawaelezei mambo, lakini hatua waliofika wanaona wanahitaji mji mwingine, wanahitaji waende mbali, lakini safari moja uzaa nyingine, wanaanza kujitenga na watu, wanajitenga na mji, mwisho wanaona roho zao wajitenge nazo, wanajitenga taratibu mpaka wanaona wajitenge pia na roho zao, kama ilivyokuwa kwa Elia, akasema bora mimi nife. Kuna watu wamefikia eneo hilo, ninakataa kwa jina Yesu. Wako wapi malaika wa kale? Wako wapi waliomsaidia Petro? Wako wapi waliomsaidia Elia? Wako wapi waliomsaidia Yakobo? Wako wapi waliomsaidia Abraham? Wako wapi malaika waliotumwa kwa Sara? Wako wapi malaika waliotumwa kwa Bikira Maria? Wako wapi malaika walioenda kwa Yesu walipoteswa jangwani? Wako wapi malaika? Siku ya leo nauliza, mkono wa malaika Yesu, agiza mkono wa malaika kwa watu hawa waliokuja siku ya leo, waguswe Bwana, katika jina Yesu, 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 katika jina Yesu. Oh God of Major One, intervene right now, right now. I pray for the hand of the angel to intervene in their situations in the name of Jesus. Shakamahanda intakapraedazo jeme enterehe soprahidia rato soprahada renasakata jene mahasaka prahanta gaduza intakabahato jikokoto shekapaha. Pray wherever you are. Na Yesu upako uwapo malaika uje hapo uliko. Ikabahasata shento prahada. Hiyo hali unaopitia, hiyo hali unaopitia, ningekuwa wewe ningepiga makofi nikaomba kwa nguvu. Ningekuwa wewe kwa majaribu nilionayo ningeomba sana, maana Bwana anaachilia malaika zake. Oh Jesus, deploy your angels right now. Deploy your angels right now. Angels of war, angels of rescue, in the name of Jesus. Masupriidia Shepere antakapradisco bana parata sopra prapasataba. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Pela masoya babalaba. Pela dama sola bayade. Yesipa yadosa yada. Ikanto polada. Yekepala likatuza raduza.
Shaka bahata. Shaka baradosa bahata dudus. Shinda prahadaba. In Jesus' mighty name.
Amen.
So kila mtu mwenye jaribu lazima akwambie. So kila mtu anayeteseka lazima akwambie. Sio kila mtu ambaye anakaribia kufungwa lazima akwambie. So kila mtu anayekaribia kuachika kwenye ndoa lazima akwambie. Una watu unakaa nao lakini wamefika condition kama Elia, wanaona bora wafe. Na mimi leo nimefunga na kuombea, na wewe bahati nzuri umefunga na jiombea. Tuunganishe nguvu pamoja, pamoja na wachungaji wote kanisani walioomba, tukatae huo mkono wa shetani ulio na nguvu juu yako. Leo mkono wa malaika utokee. Ni maombi yangu hayo, sio kama unapokea. Mkono wa malaika uingilie kati.
Mkono wa malaika utakaoachiliwa leo hauzuiliwi na ofisi yote, hauzuiliwi na kifungo chochote.
Yes. I receive. I receive.
Elia alikuwa amekata tamaa kiwango ambacho malaika alipata kazi sana sana, na he was a prophet. Elia aliambiwa kesho jiandae unakufa. The same, kwa utaona watu walikuwa kwenye condition kama hizi biblically walikuwa wanatumia malaika. Unafikiri wao huhitaji malaika? Na angalia andiko hilo. Ndipo Yezebeli akampelekea Elia mjumbe akasema, miungu wanifanyie hivyo na kufanyaje? Na kuzidi. Nisipokufanya roho yako wewe kesho panapo wakati huu kama roho ya hao mojawapo ya hao wakina nani wale waliokufa. Huo ujumbe anapelekewa nani? Nabii. Hivi kama shetani anatuma nyaraka za vitisho, unafikiri kwako wewe ni nani kama anaanza kutuma kwa nabii? Alafu watu wanafikiri iko vitisho tu. Huyu mama alikuwa amezamilia. Na alipoona aliondoka akaenda. Nimewaambia ukianza kuona kuna kitu kinakuambia potea, umefikia hali mbaya sana. Leo unahitaji msaada wa dharura ambao ndio leo, siku ya leo hapo. Na alipoona hayo aliondoka. Akafanyaje? Akaenda ajihifadhi roho yake. Sawa. Mara moja unapokuwa unaondoka kuna roho inakuambia ondoka ili ukapate usalama. Unaona shetani akitaka kukumaliza akwambia nakumaliza. No, anakuambia ukitoka hapa mambo yatakuwa poa. Wacha na hii familia utaikuta tu. Acha na wazazi wako, don't even tell them. Wewe potea, nenda zako da. Wengi hapa ndio mlivyokujaga da. So anaanzaga kukuambia achana na hawa watu. Don't even tell them, usiwaambie. So watu wengi wakati mnaondoka huwa mna kichwani pana nini? Naenda kuhifadhi roho. Naomba tufuate taratibu. Elia anasema naenda kuhifadhi roho yangu. Na alipoona aliondoka akaenda kuhifadhi roho yake. Akafika Beersheba, mji wa Yuda. Akamwacha mtumishi wake huko. Step ya kwanza unaondoka. Lakini ukiwa na akili kichwani nakwambia kwamba huko unakoenda kuna, alafu step ya pili unaachana na watu. Hutaki kuambatana na mtu. Ukiona mtu anaacha kuambatana mara hataki kuambatana na mtu yote, yuko kwenye danger. Biblia inasema ajitengaye na wenzake utafuta mataka yake mwenyewe. So kishaona mtu anaanza kujitenga, anajiisolate, there is a big problem. Wala sio kwamba yuko kiroho. Lakini yeye mwenyewe akaendelea katika jangwa mwendo wa siku moja, akaenda akaketi chini ya mretumu akajiombea roho yake afya. Wakati mara kwanza alisema naenda kuhifadhi roho yangu. So ile roho ikishaona umechukua step 1, usiniambie no, naondoka ni kwa uzuri tu, ni kwa uzuri. Ile roho haikuambiagi mwanzo. Na yenyewe inakwambia ni kwa uzuri. Ile roho haikuambii naenda kukua, inaanzaga taratibu, alafu baadaye ina graduate kuwa roho ya mauti. Mambo ni mengi, kichwa kinauma. Akasema yatosha sasa, e Bwana uiondoe roho yangu kwa kuwa mimi si mwema kuliko baba zangu. Na akajinyosha kalala chini ya mretemu, sorry. Natazama malaika. Hapo ndo nilikuwa nataka mtu ambaye ameshanyosha mikono, mtu ameshasema mimi sina msaada wote. Najua wengine wamekusindikiza ila nakutafuta wewe. Hapa nataka watu ambao wako jangwani. Jangwa la kiuchumi, jangwa la ndoa, jangwa la huduma, jangwa la masomo, jangwa la kifamilia. Na akajinyosha kalala chini ya mretemu, na tazama malaika akamgusa. Malaika hajagi vitu vidogo vidogo. Malaika akafanyaje? Akamgusa, akamwambia inuka ule. Mstari unaofuata. Akamtazama, kumbe pana mkate umeokwa juu ya makaa jangwani. Baada ya maombi haya, usishangae kuambiwa lile deni tuliokuwa tunakudai, bora wewe uliyesema I receive, bora. Somebody shout hallelujah. Mahali pasipo na sehemu ya kuoka mkate, jangwani huko, jangwani huko, jangwani huko.
Yes.
Watu wa Dar es Salaam hawajui maana ya jangwani. Maana ukisema jangwani wanawaza pale pa Yanga. Kwa ukisema jangwani hakuna kitu, wenyewe wanasema jangwani mbona kuna jengo la kijani na njano. Ukisema jangwani hakuna maji, anakuambia jangwani anajaaga ndonya anajaaga. Kwa hiyo jangwani ya Dar na jangwani yenyewe havifai. Sijui kwa nini walipaita jangwani wakati maji yanajaa pale. Jangwani kama jangwani hakuna maji, ni pakame, hakuna watu. Jamaa anashangaa tayari umeokwa mkate. Nataka watu wanaishi kwenye jangwa fulani hapa.
Yes.
Oh yes. Mungu akutengenezee mkate kwenye jangwa.
I receive.
Hapo ndo unajua huu sio mkono wa mpishi wa mkate.
Yes. Oh yes.
Huu sio mkono wa mwoka mikate. Huu sio mkono wa Ismaili mtembeza mikate. Huu ni mkono wa Bwana. Hapo ndio utasema Mungu sio Asumani, Mungu sio Abdalla, Mungu sio Lazaro. Mungu ni Mungu tu, Jehova.
Oh yes.
Hebu nafikiri mtu aliyefikia kusema msemo Mungu sio Abdalla, Mungu sio Asumani, ulifikia kuwa mjinga?
Ni pale alipoona mkono huu, huu sio Asumani. Hapa sio Asumani. Mfanye Asumani ndiye alikuwa anaoka mikate. Tumfanye Asumani ndiye alikuwa anamuoka nini? Alafu jamaa anakuta mkate jangwani, angesemaje? Huu sio mkono wa nani? Wa Asumani. Sitaki mtu aniambie nimefikia hali ambayo haiwezekani kwa wanadamu, haiwezekani kwa Mungu. Poteza imani juu ya mmeo, poteza imani juu ya mkeo, poteza imani hata juu ya rafiki yako. Usipoteze imani juu ya Mungu, sawa?
Sawa sawa.
Yes. Akatazama, kumbe pana mkate umeokwa juu ya makaa na gudulia la maji. Sasa wale wadaa wakisema maji wanasema maji jangwani ni kawaida, sababu wamezoea pale jangwani kuna nini? Lakini jangwa lile, jangwa lenyewe, achana na jangwa la Dar, hamnaga maji. Jamaa akatazama kuna gudulia la maji kichwani pake, akala, akanywa, akajinyosha tena. Na mimi nasema na wewe utapokea hitaji lako, utaingia mjini tena.
I receive.
Bwana atakutembelea, utaendesha gari tena.
I receive.
Bwana atakutembelea, utaolewa tena.
Oh yes. I receive.
So malaika anakujaga kukurudishia uliopoteza, na alianza na kudili na nguvu zake. Wengine leo malaika atakuja kuanza kukurudishia afya tena. Utarudishiwa figo tena, utarudishiwa kizazi tena, utarudishiwa tumbo lako tena.
I receive. I receive.
So malaika alianza kudili na nguvu za mwili wake zilizopotea. Tuketi. Malaika wa Bwana akamwendea mara ya pili. Neno mara ya pili inawakilishaga wale watu ambao waliwahi kusaidiwa zamani, katikati pakatokea matatizo. Don't worry, malaika bado hawajachoka.
Oh yes.
Malaika wa Bwana akamwendea mara ya pili, akamgusa akisema, inuka ule, maana safari hii ni kubwa mno kwako. Kuna story kubwa ilivyoendelea pale mpaka Elia akawa mshindi, mpaka akaambiwa ingia town, nenda mchague mfalme. Jamaa alitaka kufa huyo. Akaambiwa, akaingia town. Biblia inasema akamchagua Hiaeli kwa mfalme wa Sham. Alafu akamchagua nabii ambaye atatawala badala yake, anaitwa nani? Elisha. Na akamchagua mfalme wa Israeli anaitwa Yehu au Jehu. Lakini appointment zote hizi alizifanya baada ya kusaidiwa na nani? Na malaika. Malaika akamwambia, unataka kufa hujaacha? Sikiza. Malaika alimwambia, mimi sikukatazi kufa, lakini hujatengeneza mambo bwana. Au tumalizie, hebu fuata mstari unaofuata. Akainuka akala, akanywa, akaenda katika nguvu za chakula hicho siku 40 mchana na usiku, hata akafika Horebu, mlima wa Mungu. Akafika kunako pango, akalala ndani yake, na tazama neno la Bwana likanijia likamwambia, unafanya nini hapa? Sasa problem ya Elia ile ya kufa imeisha. Problem ya pili sasa ambayo ilikuwa inamtesa ni ile ya kujiona yuko mwenyewe, alafu hawezi kufanya huduma kwa sababu hana msaada, nchi nzima imechafuka. Kwa hiyo Mungu akaanza kudili na tatizo jingine. Hii ikupe kwamba Mungu hawezi kudili na matatizo yako siku moja. Leo anatatua hili. Hili jibu ni wape watu ambao wanasema nikasali jana, kesho kufanya nini? Jana nilikuwa ibadani. Ya jana ni jana na leo ni ya leo. Akasema nimeona wivu mwingi kwa ajili ya Bwana Mungu wa majeshi, kwa kuwa Bwana wa Israeli wameacha maagizo yako na kuzivunja madhabahu zako. Sasa hivi ana kesi nyingine sasa. Na kuwaua manabii wako kwa upanga, nami nimesalia mimi peke yangu, nao wananitafuta roho yangu waniondoe. Nao Elia akataa toka kwambia mimi sitaki kujiua. Sasa hivi malaika ameshanisaidia sijiui tena. Lakini problem nilionayo ni kwamba Wanaisraeli wote wamegeuka. Mimi mwenyewe ni kama niko peke yangu, hata nikisema nirudi wataniua. So kufa sifi. Kwa hiyo kwa lugha nyingine alikuwa anasema endelea tu kuniletea mkate hapa. Kama naamka nakuta kuna mkate na maji, narudi kufanya nini huko? Endelea tu kuniletea mkate hapa, maisha yaendelee. Akasema toka usimame mlimani mbele za Bwana. Okay, kuna story moja hapo mpaka kaongea na Bwana. Nenda mstari 13. Ikawa Elia aliposikia, alijifunika uso wake katika mavazi yake, akatoka simama mlangoni pa pango, na tazama sauti ikamjia kumgusa kusema unafanya nini hapa? Okay, endelea, endelea, endelea. Bwana akamwambia enenda urudi njia ya jangwa la Dameski, maana yake ulikotoka. Kuna watu wengine mmekimbia kazini, mnatakia mrudi. Kuna watu wengine mmekimbia biashara, kuna watu wengine mmekimbia hata huduma ya Mungu. Bwana akamwambia enenda rudi njia ya jangwani, jangwa la Dameski. Ukifika mtie mafuta Hazaeli awe mfalme wa nani? Kwa lugha nyingine, ulitaka kufa hujaweka mambo haya sawa. Wewe hujatengeneza nyumba yako, hujawekea watu vitu sawa, Wanataka kufa. Ukienda umtie Yehu mwana wa Nimshi, mtie mafuta awe mfalme wa Israeli. Elisha mwana wa Shafati wa Abel Mehola, mtie mafuta awe nabii mahali pako. Unataka kuondoka, hata una mtu ambaye atakusucceed wewe, unataka unaenda wapi? Na itakuwa atakayeokoka na upanga wa Hazaeli, Yehu atamuua, na atakayeokoka na upanga wa Yehu, Elisha atafanyaje? Na ukifuatilia hawa ndio walimuua nani? Yezebeli.
So Mungu anajaribu kuongea na Elisha kwamba kama wewe nabii unaamua kufa kiholela hivi, hujaandaa hata watu watakaopambana na Yezebeli. Unataka Yezebeli atawale milele? Mimi nakukubalia ufe, utakufa baadaye taratibu, lakini hebu tengeneza kikosi kitakachoua adui yako huyo. Na ukifuatilia mbele, Yezebeli aliuawa na watu. So usiniambie nimefika kiwango ambacho nimekata tamaa. Unahitaji mkono wa nani? Wa malaika. Uinuke watengeneze mambo kwanza, uishi miaka mingine 100. God bless you. Nafikiri mmenielewa siku ya leo. Can I pray for you? Okay, nyanyua mikono miwili juu. Wakati huu simama.
Mkono wako Mungu ni mkuu sana, hujawahi shindwa Yawe, unaponya.
Unaponya. Inua mikono miwili juu. Wakati mwingine Mungu anahitaji userious wako sana. Msaada wake si kama wanadamu. Ni Mungu ambaye ni roho. Yasema nao mwabudu katika roho, ao ndiye anayewatembelea.
Yes.
Ikiwa umemlingana Mungu na umeingia rohoni right now, ninauita mkono wa Mungu kwa njia ya malaika muda huu.
Yes.
Nimekuja special hapa leo chini ya upako wa baba yangu Major One, katika jina la Yesu. Inawezekana umeguswa na majini, inawezekana umeguswa na mikono ya kichawi. Wengine mkilala mnaguswa na wachawi, wengine kuwekewa vichale na wachawi, wengine mnasalimiana njiani na kumbe ni watu washirikina. Pengine umeguswa na waganga, pengine ukiwa mdogo walikupeleka kwenye madhabahu za waganga, ukaguswa na washirikina, ukaguswa na waganga, ukaguswa na majini, ukaguswa na roho wote wachafu. Leo ni tofauti, leo ni tofauti, leo ni tofauti, leo ni tofauti. Leo ni siku special sana. Namuomba Mungu aliye hai, namuomba Mungu aliye hai, namuomba Mungu aliyekuumba, Mungu aliyekuumba akakutumia mwanae Yesu, hajakuacha hivyo hivyo, ameagiza majeshi ya malaika. Sasa kwa jina la Yesu, kwako na familia yako, kwako na watu wako, kwako na vitu vilivyokuzunguka, kwako na jamaa zako, na uita mkono wa Mungu, na uita mkono wa Mungu, naita mkono wa malaika juu yako, unyoshwe juu ya biashara yako, unyoshwe juu ya biashara yako. Naanza na mwili wako, tangu utosi wa kichwa mpaka uwayo wa miguu, tangu utosi wa kichwa, wa jini, wa pepo, wa mchawi, utakumbana mkono wa Mungu leo.
Yes.
Nyanyua mikono miwili juu. Kasupri idi ya manda kasupri idi ya mados. Ishubla asoto kopra adamandiki diski bia. Isha bahadas. Unajua shetani hatakiwi kutuzoea,
Yes.
wala miili hii asizoee.
Oh yes.
Nitaombea mambo mengi, naanza na mwili wako. Wengine wanaweza kuwa una ugonjwa lakini umewekewa kitu chochote cha kishetani. Inua mikono miwili juu. Nataka nitakapohesabu 7, anza kupiga kelele Jesus.
Yes.
Kutakuwa na mguso. Kumbuka nilivyowafundisha kwamba malaika wanafanya kazi katika jina la Yesu.
Oh yes.
Imeandikwa kitabu kile cha Kutoka sura 23 na mstari wa 20 mpaka 21. Tazama na kuwekea malaika aende mbele yako, na angalia usimtie kisilani kwa sababu analibeba jina langu. So malaika anayetumwa leo analo jina lake Yesu. Nitakuhesabia 7, jiandae. Utakaposema Jesus, tegemea mguso wa Yesu Kristo. Utasema hivyo, utaendelea kuimba, kuita jina Jesus pamoja na waimbaji. And to tell you God is gonna touch you.
Oh yes.
Hakuna uvimbe utakaobaki.
Yes.
Hakuna cancer.
Yes.
Hakuna HIV.
Yes.
Hata ugonjwa ambao unasema ulikuwepo ukawepo na kuwepo, ya jana futa.
Yes.
Ya jana futa.
Yes.
Ya jana futa.
Yes.
Inua mikono. 1 2 3 4 5 6 7. Jesus.
Jesus.
Pray.
Jesus.
Pray, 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 pray wherever you are.
Senta mato parada paruva.
Jesus. May God touch you right now. Jesus.
Sepeanta.
Jesus.
Oh, we cry Jesus. Jesus. Your name is Jesus.
Sema imeandikwa.
Imeandikwa.
Na huyo malaika atakayetumwa kwangu, jina la Yesu itakuwa ndani yake.
Na hiyo malaika atakayetuma kwangu, Jina la Yesu itakuwa ndani yake.
Nahitaji mguso katika viungo vyangu, vya mwili huu, viungo vyote vilivyojificha ndani ya mwili wangu, kama maini, bandama, figo, Siwezi kujua kitu gani kinaendelea.
Nahitaji mguso katika viungo vyangu, vya mwili huu, viungo vyote vilivyojificha ndani yangu, kama maini, bandama, figo. Siwezi kujua kitu kinaendelea.
Nahitaji kupata nguvu kwanza.
Nahitaji kupata nguvu kwanza Katika afya yangu.
katika afya yangu. Huo mguso nilioguswa leo, kwa njia ya malaika, I am free.
Huo mguso nilioguswa kwa njia ya malaika, I am free.
Sema mara ya pili.
I am free.
Mara ya tatu.
I am free.
Mara ya nne.
I am free.
Mara ya tano.
I am free.
Mara ya sita.
I am free.
Mara ya saba.
I am free.
Mungu akikugusa, huwa process ya matengenezo inaanza.
Yes. Oh yes.
Unanielewa? Unaona Elia aliguswa akainuka. Alipoinuka akaenda kutatua njaa. Alipotatua njaa, Mungu akamwambia rudi kwenye huduma yako.
Oh yes.
Chochote unachohangaika nacho.
Oh yes.
Leo tumeomba.
Oh yes.
Sio unanielewa unaposema leo nilikuwa ninakuombea. Sio kama unaelewa. Hakuna nilichokiombea leo ni kwamba Mungu aagize malaika wake
I receive.
Anayeonekana na asiyeonekana.
Oh yes.
Nina imani umeguswa, umeguswa.
I receive, I receive.
Umeguswa, umeguswa.
I receive.
Umeguswa, umeguswa.
I receive.
Umeguswa.
I receive.
Now, number 2. Nataka mguso wa vitu ulivyokuja navyo. Documents. Sio kitambaa. Tuanze na documents. Hapo hapo ukiwa umekaa, inua documents zako juu. Ni pamoja na nyaraka zako za kazi, nyaraka zako za kibiashara, nyaraka zako za elimu. Plus kama una passport iko ingiza humo humo, kama una ATM card ingiza humo humo, kama una madai ingiza humo, vyote vyovyote vile, picha ya mtu ingiza humo. Kuna watu mnasema mna picha nyingi, wewe utajua utakavyokuwa unaziscroll hivi kwenye simu yako, au kama unazonyosha zote, vyovyote vile. Now 1 2 3, nyosha juu. Una imani malaika unaweza kugusa kitu bila wewe kuona, ila ukahisi mguso wa Mungu. Unaweza kuona una CV yako mkononi, unaona ni ya kawaida. Baada ya ibada ukishaiona kwamba iko powerful, ujue imeguswa na nani? Na malaika. I pray popote uliko, huko ndani hapa, huko kule nje unanisikiliza, ulioyanyanyua yote yaguswe na mkono wa malaika. Kama inahitaji deliverance, na yafanyia deliverance now. Kwa mkono wa malaika documents zako ziwe delivered. Mikosi iachie. Mikosi iachie. Sasa ni kibali. Sasa ni kibali. Sasa ni kibali. Popote utakapopeleka.
Oh yes.
Kama ni madai utalipwa.
I receive.
Kama unadaiwa, your debts are cancelled right now. In the name of Jesus. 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 Baraka, kibali, neema kiwa na nyaraka zako. Nyaraka zako ziwe na neema ya Mungu. Nyaraka zako ziwe na neema ya Mungu. Kama unatafuta kazi, cheo, promotion, it is granted right now. Umepokea kwa jina Yesu. Umepokea kwa jina Yesu. Umepokea kwa jina Yesu. Watatafuta watu watano. Ukiwa katika grupu hilo utapatikana wewe. Watatafuta wanne. Ukiwa grupu hilo utapatikana wewe. Watatafuta watatu. Ukiwa grupu hilo utapatikana wewe. Wanatafuta wawili. Ukiwa grupu hilo utapatikana wewe. Wanatafuta mmoja, ni wewe. Ni wewe. Wewe ulioko hapa, naona niangalia kwa njia ya mtandao, naombea chochote ulichoshika. Umeshika nyaraka za kesi, utashinda wewe. Umeshika nyaraka za madai, utalipwa madai yako. Umeshika nyaraka ambazo zinaonyesha umedhulumiwa, utapewa haki yako. Umeshika nini? Umeshika passport hata ya kusafiria, utasafiri, utapata visa, utapewa neema. Neema itakuwa na wewe. Aliyetamka mkosi juu yako, ukosi wa kichawi, mkosi wa kichawi, wa kishetani, naondoa mkosi, naondoa mkosi. Nyaraka zako za Bwana, mkono wa malaika uguse nyaraka zako, uguse nyaraka zako, uguse nyaraka zako. I receive somebody. Naiona imani kubwa humu ndani. Naiona imani kubwa kwa watu hapa. Hata wanaonitazama naiona imani kubwa. Na hisi imani kubwa ulionayo. Hiyo document uliyonyosha, hiyo nyaraka uliyonyosha haitabaki kama Nyaraka yako. Ukiguswa na Bwana, nani kukataa maombi yako? Nani atakataa proposal yako? Nani atakataa ukifanya mtihani? Nani kukataa? Pokea! Nyosha picha. Wewe uliyeko hapa naona nitazama. Picha. Picha mtu yoyote. Utakuja kukumbuka maombi ya siku moja kwamba mtumishi wa Mungu aliombea picha. Picha ya mtu ambaye ni mgonjwa. Picha ya mtu aliyeko jela au mwenye kesi. Picha ya mtu aliyepotea. Picha ya mtu uliye na mgogoro naye na unahitaji amani kati yako na mtu huyo. Picha ya mtu yoyote na hitaji lolote, ambatanisha hitaji na picha hiyo ambalo liko katika mapenzi ya Mungu. Sio hitaji baya, hitaji zuri. Ambatanisha hitaji na picha hiyo. Nyosha picha yako uliyoko hapa. Naona nitazama. Nyosha picha yako juu. Nyosha picha yako juu. Nyosha picha yako juu. Wewe uliyeko hapa na wewe unaangalia kwa njia ya mtandao. Nyosha picha yako juu. Nyosha kwa nguvu zote. Picha iwe moja ama nyingi. Unataka uponyaji? Mimi sijui. Amepotea mtu huyo? Mimi sijui. Una kesi na mtu huyo? Mimi sijui. Mtu huyo ana shida gani? Mimi sijui. Amedhulumiwa, anahitaji haki yake. Mimi sijui. Ninachojua ni moja. As long umenyanyua picha hiyo, Bwana aguse picha hizo. Bwana Yesu aguse picha hizo. Bwana Yesu aguse picha hizo. Unafahamu kwa nini nauliza picha? Pengine hujui kwa nini naulizia picha. Mwanakwaya, nyanyua picha yako. Pengine hamjui kwa nini naulizia picha. Picha kwa lugha nyingine ni photo kwa Kiingereza. Kwa maneno mengine ya Kiingereza ni image. Na Biblia inasema Mungu alituumba kwa sura na mfano wake. God created us in his own image and in his own likeness. Kwa kuna image. If you are raising up your image, Biblia inasema Mungu alifinyanga maisha yetu kupitia image. Na mimi nafinyanga miracle kupitia hiyo image. Nafinyanga muujiza kupitia hiyo image. Kupitia hiyo photo, kupitia hiyo picha, kupitia hiyo picture. Receive it, receive, receive it, receive it, receive it. Receive a miracle, receive a miracle, receive a miracle, receive a miracle, receive a miracle. Somebody receive it, receive a miracle, receive a miracle.
I receive.
Tayari inatokea, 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 inatokea sasa, inatokea kwa machumbani, inatokea ya mtu atakupigia simu, nimepata kazi. Atakupigia simu mtu huyo. Kama una picha ya mtu, atakupigia simu, nimefanikiwa, nimeshinda mtihani. Pokea. Haijalishi umbali. Unaniangalia ukiwa Kenya, haiangalii umbali, unaniangalia ukiwa Tanzania, mikoa ya Njombe, uko Rukwa, uko Shinyanga, uko Singida, uko Dar es Salaam, uko Mwanza, uko Singida, uko Arusha, uko Kilimanjaro, uko Pwani, uko Tabora, uko Tanga, uko mkoa wote, pokea muujiza. Pokea kwa jina Yesu. Uko Shinyanga, uko Kagera, uko Mara, pokea muujiza, pokea muujiza, pokea muujiza. Uko Simiyu, pokea muujiza, pokea muujiza. In the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Uko Mbeya, uko Mtwara, uko Lindi, pokea muujiza, pokea muujiza, pokea kwa jina Yesu. Uko Geita, pokea, pokea kwa imani, pokea.
I receive. I receive.
Piga kelele, it is done. Nyanyua kitambaa chako, nyanyua kitambaa chako. Hicho kitambaa cha kwako unachonyanyua umenunua mwenyewe, sio? Hakuna yale mambo ya ujanja ujanja, wamenichukulia kitambaa kutoka Nigeria. Hiki ni kitambaa chako mwenyewe, umenunua mwenyewe, na hata sihitaji kukigusa. Malaika watakigusa, malaika watakigusa, malaika watakigusa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nyanyua kitambaa juu. Wewe unanitazama Kwa njia ya mtandao, nyanyua naye kitambaa chako chochote chocho nacho. Kama maombi haya yamekukuta ghafla una kitambaa, nyanyua kitu chochote ulicho nacho. Hata kama ni nguo iko karibu hapo, nguo nyanyua juu. Lakini ujue hiyo nguo tangu sasa utaitumia kama point of contact ya miracle. Kokote uliko uwe na imani. Yule mwanamke alikuwa akitokwa na damu, aligusa pindo la nini? La vazi. Hakumgusa Yesu kama Yesu. Aligusa pindo la vazi.
Oh yes.
Aligusa pindo la vazi.
Oh yes.
Shika pindo la kitambaa hicho. Umegusa pindo. Na achilia maombi haya kwa hilo pindo la hicho kitambaa. Upako ujae eneo hilo. Mamlaka ya Mungu ajae eneo hilo. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Kila atakayegusa kitambaa hicho utakuja na ushuhuda, amepona, amefunguliwa.
I receive. I receive.
Kama kuna mtu ana mapepo, utamwekea kitambaa hicho, yeye atamwachia.
Oh yes. Oh yes. I receive.
Pepo atamwachia.
I receive.
Pepo atamwachia.
I receive.
Itakuwa kama nyakati za Paulo ambapo watu waliwekewa apron, watu waliwekewa vitambaa, pepo akawaachia.
I receive. Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Pepo wataachia.
Oh yes.
Naona pepo wakiachia, wachawi wakikimbia, wachawi wakiumbuka, wachawi wakiumbuka.
Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Kitambaa chako kibebe miujiza, kibebe miujiza, kibebe miujiza, kibebe miujiza, kibebe miujiza, kibebe miujiza.
Oh yes. I receive. I receive. I receive. I receive. I receive. I receive.